Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameanza kumshambulia mwanadada Sara kuhusiana na miguu yake, mapaja yake kuwa meusi. Watu wameanza sana kumshambulia kwamba bwana, miguu ya Sara ni mieusi, miguu ya Sara ni mieusi, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kudai kwamba eti Sara ana maisha ya magumu, amekosa hata mafuta ya kujipakaa ili ngozi yake ipendeze. Lakini kuna wengine ambao wakasema kwa nini hata asingevaa suruali jamani? Kama huyu hapa anasema kwamba angevaa hata suruali Sara wangu jamani. Angevaa hata suruali Sara wangu jamani. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa kaka amekiri kuwa ni mwanamke aliyempenda sana. Hayo mengine mtajua ninyi wenyewe. Huyu akaja akasema kuna watu hawataki kukubali ukweli wa moyo wa mtu, kwa sababu kwamba washamba tu hao. Si mara moja Diamond Platnumz kukiri kama Sara ni mwanamke aliyempenda sana. Huyu akaja akasema na ni kweli ukweli utabakia kuwa ukweli, moyo huwa unapenda mara moja tu, the best. Huyu akaja akasema kabisa ise, kwa sababu kwamba halafu sio mbaya, ni ajajipata tu huyo Sara, kwa sababu kwamba kweli kabisa na hakuna mwanamke mbaya mbele ya mwanaume wa chaguo lake. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa na hakuna mwanamke mbaya. Yakaja akasema Mungu hakupi vyote kwamba Mungu hakupi vyote ukatese watu. Huyu akaja akasema kwani ni nani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba alafu mimi niliuliza vizuri tu cause simjui ni nani huyo. But watu kumbe mna react tofauti guys. Mimi nauliza kawaida tu, naombeni nijibiwe vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe sasa kwa kutoa kasoro za watu anasema kwamba anza kwanza kutupa picha zako ambazo umevaa kisiketi kifupi tuone mapaja yako pia. Kwa sababu kwamba jamani mbona ni mzuri tu. Yakaja akasema kwamba wanatamani aende Uturuki, kwamba huo ni mwili wake. Watu wanatamani aende Uturuki. Kwa sababu kwamba nimekuja kugundua ladies ndo wenye negative comments na kwa wanaume hata miguu hiyo sio diri sana. Huyu akaja akasema halafu sisi ndo tunajua miguu gani ya mwanamke tunaipenda, ila ladies mnatusema sana. Huyu akaja akasema she is natural and cute. Huyu akaja akasema uzuri Diamond Platnumz amesema yeye ndo mwanamke aliyempenda katika hii dunia. Achana na hawa wa kuforce. Huyu akaja akasema kwamba alisema hivyo hadi kwa Mimi Mars. Huyu akaja akasema kwamba Sara Sudi guys. Anasemaje huyu? Anasema Sara Sudi jamani. Na nasibu kitambo sana. By the way kumbe anaitwa Sara Sudi. Huyu akaja akasema pia kwamba nimependa miguu yote. Kwa sababu kwamba mnamsema lakini anaonekana alikuwa ni mtoto na kishepu chake. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa na wewe unayeposti hivi umeshauriwa na nani kuposti hivi? Kama mtu amempandisha mke wake ambaye alikuwa na date naye kipindi cha zamani, kuna kosa gani? Sasa unamwekea mziki gani? Ujinga ujinga tu wewe unatafuta jamani. Yakaja akasema pia kwamba huyu dada kweli alikuwa ni mzuri, piga hesabu 2009 nao bado yuko hivi kazaa. Anasema kwamba kabla ya hapo alikuwaje? Kwa ni mzuri jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba ni mkulima huyu au? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Hasa kwamba ndo wale madada waliingia wamevaa kama huyo bidada, kwani naye alikuwa ni dansa wa Jinako. Yakaja akasema kamata mshepu, kwamba kamata, okay, kamata mchepuko, alikuwa anamaanisha hivyo. Yakaja akasema kwamba wow, anasema kwamba mama Sara, she is so beautiful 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 beautiful, brown skin, akisha bado anaita mtoto more fire. Anasema Diamond umefikwa na nini wakati mwanamke binti mrembo mashallah ulikuwa naye anakwenda kuchukua na kukumbuka Hao pasua kichwa. Sasa nimeamini kweli hii dunia sio mbaya, ila binadamu ndo wabaya. Huyu ana maana gani jamani? Yakaja akasema kwamba amevaa hivyo kwamba amevaa hiyo na akatambulishwa, basi wewe suruali utambulishwe, unaoga unaongea vitu jamani, sijui maana gani, watu hawajui kuandika humu. Yakaja akasema Sara, nenda kwa anti akuuzie murua ili ukapake uwe sawa mapaja. Yakaja akasema rafu, mbona ni mzuri tu, watu wamekalili filter, hawa wasanii wenyewe wapo hivyo, ni wanajiedit tu. Yakaja akasema pia kwamba dua na makalio meusi kama chungu, kwa sababu kwamba miguu mizuri, kwa sababu kwamba miguu mizuri tu labda kwa macho machukizi ndio mibaya. Kwa sababu kwamba Sara nenda kwa anti. Okay, amerudia comment, watu wanamwambia Sara aende kwa anti. Aende kwa anti. Wengine wanasema pia Sara mabakabaka miguuni na nini, eti ana mabakabaka miguuni. So yeah. Akaja akasema pia kwamba angemlipa huyu dada jamani, maana sio kwamba maana sio kwa kumdhalilishaga hivi kipindi kile na ule mdomo kwamba eti haya bwana. Huyu akaja akasema Sara anakwapa fulani hivi la kidudu, kwa sababu kwamba ila huyu kaka bwana huwa yuko romantic sana, ni vile umaarufu tu unampeleka mbio, lakini anajua kupenda. Kwa sababu kwamba Sara ana bingo wings, ana bingo wings. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaume siwaamini, unaweza kuta akamrudia tena. Kwa sababu kwamba kweli huyu ndo uliyempendaga, hawa wengine unapiga tu, bora umesema ukweli. Yakaja sasa usikuta hapo Diamond Platnumz anamuona Sara. Yakaja sasa kwamba kwa ubora wa Sara kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kumvumilia Diamond Platnumz asiyejulikana.
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.